Lughatul anbiya war rusul, lugha hata wanyama, lugha ya miti, lugha ya kila kitu, lugha.
Tayib.
Manake wakati unaondoka duniani kaburini, inaanza na lugha ya Kiarabu, lugha ya misho.
Tayib.
Kumbuka Hussein, kumbuka Hussein, na wote wanasikia.
Naam.
Kuna atakuja wakati lugha zingine zote zitakosekana kabla hata kutoka duniani.
Kweli.
2000 sijui ngapi ikifika, maanake hii lugha nyingine yote itakosekana, lugha hii ndio tabaki.
Kweli.
Watu wajue hilo. Sasa ikiwa wewe hujajifunza lugha ya Kiarabu kwa sababu kujua Qur'ani, usijifunze lugha ya Kiarabu kwa mambo mengine, jifunze lugha ya Kiarabu ili ujue kitabu ya Mola wako Subhana, namna ya kusoma. Ujifunze lugha ya Kiarabu, ujue lugha ya hadithi, hadithi vile utasoma hadithi al-Mustafa Muhammad yote ameandika kwa lugha ya Kiarabu.
Tayib. Sallallahu alaihi wasallam.
Ujue lugha ya Kiarabu, ujue al-Mustafa maombi gani alikuwa anaomba na sana, salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nia hiyo, ikiwa unajifunza, Mwenyezi Mungu atakurahisishia wewe subhanahu wa ta'ala. Na mimi siku ya lugha ya Kiarabu naingia. Kwa nini? Nataka nimsupport hii lugha ili siku ya mwisho ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajue mimi alikuwa anasimama na lugha yake ili anihurumie.
Tayib. Kweli.
Nachangia siku ya Jumapili kwa sababu al-Mustafa Muhammad khairu ummati ukhrijat linnas, ni yeye nabii ya mwisho, nabii bora kuliko nabii wengine wote, ametoka kwa jamii ya Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib.
Nabii Mwenyezi Mungu anakalia subhanahu wa ta'ala, anamiminia rehma yeye salawatu rabbi wa salamu alayhi pamoja na malaika yake. Ndio nabii ilitoka katika nchi ya Arabu, kule Arabu.
Kweli.
Vitu vitatu Mwenyezi Mungu Muislamu unafaa kuheshimu kwa sababu ya vitu vitatu lugha ya Kiarabu. Mtume Muhammad ya mwisho yeye ndio umetoka kule, Kaaba umeweka huko, Qurani ndio lugha ya Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kweli.
Jamani, jueni hilo, fahamu hilo.
Kweli.
Al-Mustafa Mwenyezi Mungu akalazimisha, akamwamrisha, akasema waumini wote msalie, si hata unasalia kutoka kwa mafuko yako. Waumini wote waombe Mwenyezi Mungu amsalie Muhammad ibn Abdullah. Already yeye umesalia, already yeye umehurumia.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Tayib.
Kwa nini anaomba mimi, anafundisha wewe kupitia yeye subhana kumsalia juu al-Mustafa. Kwa hivyo naomba umma, kama unatoa pesa kwa mambo mwingine, kwa nini usitoe kwa lugha ya Qurani pesa?
Sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Subhanallah.
Kufundisha watoto yako, kujifundisha wewe ili ujue namna ya kusoma Qurani, ili ujue namna ya kusoma hadithi ya Mustafa.
Kweli.
Hebu fikiria, hujajifunza, hujatia bidii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, siku utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana, utasema nini? Kuuliza kwa nini wewe hujajifunza lugha ya Qurani, jawabu utatoa nini?
Subhanallah.
Ikiwa wewe hujajifunza, kwa nini hujajifunza? Unajigamba na lugha ya watu wengine, kwa nini sijigambe na lugha ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Naombea wote Mwenyezi Mungu aturahisishie hiyo, manake kheri hawezi rahisishia kila mtu, bali Mwenyezi Mungu anarahisishia ili kwa yeye mtu anataka.
Amin inshallah. Amin. Kweli.
Mwisho, naomba Daktari Hassan, salamu kwako, bado nangoja zawadi.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuongoze, abariki Idhaa Iqra. Jamani, ombeni hii Idhaa Iqra, walioanzisha, waliondoka, Mwenyezi Mungu ahurumie.
Inshallah. Kweli. Amin inshallah.
Wanaosimama, wanaosimamia na Idhaa Iqra, Salim Abubakar Jabiri, Mwenyezi Mungu abariki wazazi wake, Mwenyezi Mungu abariki yeye, Mwenyezi Mungu abariki ahli yake.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu asalullah subhana an yaj'alahu sa'yahu sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratahu lan tabura.
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Sallallahu amin thumma amin wa sallallahu ala alhabib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Huyu ni Abu Muhammad. Je, ukifika siku ya Kiyama basi unaulizwa kila siku, hata sasa hivi unaposikia tu Abu Muhammad amepiga simu, basi unajua introduction yake, atakwambia kwamba, atakukumbusha kwambia hii ndio lugha ya peponi, ndio lugha ya wanyama, hii ndio lugha yako. Alafu kisha wewe unakosa kusoma. Je, utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ambao kwamba utaweza kuulizwa? Wacha niweze kupokea hii simu ambayo kwamba iko hapa inshallah, kisha baada ya hapo tutakuwa tunaweza kuendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, simu hiyo kutoka Karumande, naomba muondoke karibu na redio kidogo.
Mimi nashukuru Mungu na kupongeza hiyo lugha mmesema.
Shukran, shukran.
Haya, inshallah.
Aya, shukran, tumefurahia sana. Huyo ni nyanya yetu basi akiwa pande za Karumande, tumeweza kufurahia. Amina Ali kwa salamu zako.
Haya.
Inshallah tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kila la kheri na Mwenyezi Mungu aweze kukumbuka watu wa Karumande, na pia watu wa Karumande pia tunawakumbusha kwamba waweze kusoma lugha tofauti tofauti na hasatan lugha ya Kiarabu. Shukran.
Haya.
Aya, shukran.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayyib, shukran.
Haya, inshallah.
Inshallah, shukran. Kwa hivyo hiyo ni simu imetoka nyumbani direct, wakati ambao kwamba wao wanapiga simu, basi sisi tunasikia tumefurahia, basi inshallah, kwa sababu isipokuwa ni wao na bidii zao na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hatungeweza kukua hapa. Naona kuna simu ambayo kwamba inaweza kuingia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ndugu yetu Ramadhan Mofat.
Ramadhan Mohamed, kwanza mimi nakupongeza kwa sababu ya bidii unayoifanya kwa ajili ya kufundisha hii lugha ya Kiarabu.
Naam, shukran sana. Tayib.
Mimi pia nashukuru kwa sababu kwa wale ambao wanaosikiliza na wao wanaoipongeza kama ndugu yangu Abu Muhammad, vile vile na wote ambao hata huyo mama yetu ametoka hapo sasa hivi.
Naam, naam,
Mimi namalizia neno la mwisho kusema kwamba mimi ningali hapa Nairobi, bado sijatoka hapa, na mimi nilipata matanga, lakini Waislamu wengi hawajapata namba yangu.
alhamdulillah.
Sasa nikajaribu kuwasiliana hapo, wengine mama hapo moja na alisilimu na yeye pia akipiga shahada baada mimi kusilimu mwaka 2001, yani 2021 akasilimu akakubali Uislamu, lakini Waislamu wengi hawakumtambua.
Pole sana. Naam, naam, naam,
Lakini kwa sababu ya Waislamu hawakumtambua, nimejaribu kuwasiliana na marafiki wale ambao nafikiri kwamba tunaweza hata kama sio mimi kulipa msaada wote, lakini tuandamane na wao tumtoe moja.
naam, naam,
Tunapomtoa moja, kwa sababu mimi hao ndio ndugu zangu sasa, na yeye pia alikuwa Muislamu, lakini Waislamu wengi wameona kama ni sio kweli.
naam.
Mama amezidi kukaa moja pale akiwa barafu kwa muda huu wote, kwa sababu wakati ule nilikwambia baba ndiye alifariki, sasa mama ndiye alikuwa amebaki, na sasa mimi sina mwingine, tungeshirikiana na wao, lakini Waislamu wamekataa kupigwa namba.
Ah, pole sana. Naam,
Nilisema nipapewe namba hapo, lakini ndugu zangu wengine walikuwa studio wakapuuza, wakasema namba haiwezi kusema hewani, hivyo wakapuuza.
naam,
Mimi nikaona ya kwamba mimi niseme hivi kwa sababu hii ni kitu ambacho kimenipata, na mimi unajua kuna zile chama zinakuanga katika vijiji.
naam,
Mimi sikuwa katika zile chama. Sasa watu wamenipuuza wote, wale ambao wangekuwa kunichangia wakasema mimi sikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanachanga wakati watu wamefariki katika vijiji.
naam. Subhanallah.
Sasa kwa hivyo nikawa mimi sina mwenye anaweza kusaidia.
Tayeb. Mm.
Siku hizi kama hujachangia mahali huwezi kuchangiwa siku hizi.
Naam, inshallah ndugu yetu Ramadhan Mofat, nitajaribu inshallah nitaweza kushare namba yako kwa WhatsApp group fulani ambao kwamba inshallah utasaidika na mama ataweza kuwa mwenye kupumzishwa inshallah, kwa sababu kumbuka wakati Muislamu anapofariki basi anafaa astiriwe inshallah. Kwa hivyo hilo lisikutie shaka, tutajaribu kushirikiana tuone venye ambavyo kwamba tutaweza saidiana inshallah. Baada ya studio nitaweza kukupigia inshallah.
Na kwa sababu kwa Keroka sehemu mimi nimetoka na area hii ya kwetu haikuwa na vijiji au kwa Waislamu.
Naam, naam.
Hata Sheikh Hassan Kenywa, hata bila naposikiza saa hii mimi nimeshajaribu kumwasiliana na yeye mara kwa mara, lakini hajajibu chochote.
Ah.
Lakini nimejaribu sana kumzungumzia, kumwandikia message.
Inshallah nitakuwa naweza kuangazia, alafu tutaona the way forward. Unajua amekuwa busy, amekuwa amesafiri, so pengine ndio maana hajakuwa akiona message zako, lakini tutakuwa tunaweza kulishughulikia inshallah baada ya studio tafadhali.
Yeah. Ndio nilikuwa naomba kwa sababu nyinyi ndio ndugu zangu, kwa sababu kama angekubali tuandamane na wao, kama wataweza.
Naam. Mm.
Kuna mchango wa 148,000 zinadaiwa kwa sababu ya matibabu alikuwa anatumia.
Naam.
Sasa 148,000 ndio basi kulipiwa ile yenye ilikuwa inadaiwa.
Inshallah tutakuwa tunaweza kuangalia venye Waislamu watakuwa wanaweza kukusaidia. Shukran.
Shukrani sana ndugu yangu.
Shukran sana. Kwa hivyo huyo ni ndugu yetu Ramadhan Moffat anaomba msaada kwa sababu mama yake aliweza kufariki na bado ako mochari kama vile wanavyosema, amewekwa katika barafu. Kwa hivyo inshallah Waislamu tuweze kuangazia vile ambavyo kwamba tunaweza msaidia, tustiri mwenzetu. Mamake alikuwa ameslimu, kwa hivyo hili ni jukumu letu sisi kama Waislamu tuweze kumstiri ili tusije tukawa katika miongoni mwa wale wenye kuuliza, kwa sababu kumbuka, wakati mtu anapo kuna mambo kadhaa katika Uislamu ni lazima yafanywe haraka. Jambo la kwanza ama katika miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba ni lazima yafanywe haraka, ambayo kwamba ni matatu kwa haswa. Jambo la kwanza, mtu anapotaka kusilimu hapo hapo msilimishe. Ametaka kuingia katika kheri, muingize katika kheri. Jambo la pili, mtu anapotaka kuoa hapo hapo wewe mtafutie njia namna aoe. Kisha jambo la tatu, mtu anapofariki mkimbize mbio aende kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuafu kwa njia yake, basi mpelekeni tu inshallah aweze kuhakikisha kwamba anastirika. Kwa hivyo kumbuka kwamba tumeweza kusoma leo mambo na pronouns. Natumai ulikuwa uko na kitabu na karatasi na unaandika inshallah. Kwa hivyo haya yote basi ni katika yale ambayo kwamba tunaweza kuyaangazia basi inshallah. Na kama pia kuna mtu ambao kwamba pengine uko hapo hewani basi inshallah, na unaweza pia saidia venye ambavyo kwamba mamake Ramadhan Moffat anaweza sitiriwa. Hii ni haswa kwa sababu ya kustiriwa mamake au Ramadhan Moffat. Basi inshallah unaweza tupigia simu kwa, nipigie mimi simu kwa nambari yangu 07 07 0707 858635. Basi inshallah tutakuwa tunaweza kukuunganisha wewe na Ramadhan Moffat inshallah. Na pia kama pengine kwa sababu tusitoe nambari yake hapa hewani, basi ili inshallah isije pengine ikaleta matatizo, lakini haya ni katika yale ambayo kwamba unafaa kuyafanya. Kumbuka lingine, unapotaka kusoma lugha ya Kiarabu ama lugha nyingine yoyote, 0710 462 063 ndio namba kwamba unaweza tupigia nayo inshallah. Mimi mpaka hapa basi naweza kukomea, nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi na awabarikie katika Shaaban na atufikishe Ramadhan tukiwa wenye afya na salama inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kama kuna saumu yoyote unadaiwa, hakikisha unafunga kabla mwezi wa Shaaban kufika nusu.